Wapendwa, kama una Biblia yako tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya pili. Waebrania sura ya pili. Wale wasomi wa Biblia, kitabu cha Waebrania, kama wewe ni msomi mzuri wa Biblia, uwe unasema ya kwamba haujui ni nani aliandika kitabu cha Waebrania, lakini usiwe unasema ni Paulo kwa sababu wewe unafikiria. Ni swala la kithiolojia mpaka leo hatujaweza kujua kikamilifu kabisa kitabu cha Waebrania kiliandikwa na nani, lakini tunajua kiliandikwa na mmojawapo wa watu ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, watu wazuri ambao walikuwa wameokoka na kumpenda Yesu, na walitoa ujumbe, ama mtu huyo alitoa ujumbe ambao alikuwa amevuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika kitabu cha Waebrania sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa nne, Biblia inasema hivi. Waebrania 2 mstari wa kwanza hadi 4. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara ya ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazungumzia swala ambalo lilikuwa limeleta utata wakati wake. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Waebrania, huyu mwandishi ni kama anajaribu sana kutetea Injili ya Yesu Kristo ikilinganishwa na desturi na imani ya Kiyahudi. Wayahudi walikuwa na dini yao ambayo ilikuwa ni dini iliyokuwa imejengwa misingi yake kutokana na Torati ya Musa, na wao walikuwa wacha Mungu. Lakini swala hili la Kristo kuja liliwatatanisha mpaka hata leo. Wayahudi wengi hata mpaka leo hawajamkubali Kristo kwa sababu vile Yesu alivyofufuka, watu walitoa uongo wakasema Yesu hakufufuka na wakadanganya watu. Kwa hivyo wakati Yesu alipokuwa ameondoka na kanisa likaanza, kanisa lilipata upinzani mwingi sana kutokana na hii dini ya Kiyahudi, kwa sababu dini ya Kiyahudi ilikuwa inapinga Yesu na Wakristo walikuwa wanamtangaza Yesu. Kwa hivyo ikawa ni makundi mawili kinzani. Maandiko yanasema ya kwamba ilibidi Mungu atoe ufunuo zaidi kuhusu Injili ya Yesu na ujumbe wa Wayahudi. Kwa hivyo utaona kitabu cha Romans pamoja na Hebrews vinafafanua sana mambo ya Agano la Kale na kujaribu kulinganisha Agano la Kale na Agano Jipya na vile ambavyo Agano Jipya liliweza kutimiza Agano la Kale. Na hawa Wawili walijaribu sana kuonyesha kwamba hakukuwa na dini mbili, ya Wayahudi na ya Wakristo. Hii ilikuwa ni imani moja. Imani ya Abrahamu ndiyo imani ya Wakristo. Agano la Kale lilikuwa ni mwanzo wa kuja kwa Yesu na liliweza kueleza mengi kuhusu kuja kwa Yesu, na Agano Jipya lina habari ya kutimia kwa zile ahadi za Agano la Kale, kwa sababu ni wakati hiyo Agano Jipya linaeleza habari za Yesu Kristo akiwa amekuja. Na mwandishi wa hiki kitabu anajaribu kuonyesha kwamba hakuna tofauti kati ya Wayahudi na dini ya Kiyahudi na ile ya Kikristo, isipokuwa dini hii yote imeshikamana katika Kristo Yesu, kwa sababu yeye ndiye ambaye anashikilia maagano yote mawili. Na ndio sababu katika sura hii ya pili anasema, anawahimiza wapendwa, amesema inatupasa tuangalie zaidi yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Anawaambia tuangalie sana yale ambayo tuliwahi kuyasikia na tuyalinganishe na yale ambayo tunayasikia, tuwe makini, tumakinike, na ndio tusije tukakosea. Na anasema kwa maana ikiwa lile lililonenwa, lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, lilikuwa la ukweli, na kila kosa la uasi ulipata ujira wake, kama maandiko yanasema hivyo kwamba kila kosa lilipata malipo yake. Sasa tujihadhari na sisi tusije tukakosea, kwa sababu kama ukweli ya kwamba kila kosa litaadhibiwa, litapata mshahara wake, sisi tusijiweke tu kiholela tukajikuta tumekosa na tukaadhibiwa. Na ndio anasema ya kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao ati kwanza ulinenwa na Bwana ambaye ni Yesu alipokuja hapa duniani, kisha ukathibitishwa ama ukathibitika kwetu na wale walioamini, akina Paulo, akina Petero. Sasa anasema Mungu naye ameshuhudia pamoja nasi na hao watu waliokuwepo kwa ishara ya maajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa mgawanyo wa Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Tumeshuhudia, tumeona mambo haya. Akawa anawaambia kwamba tujihadhari tusije tukajikuta tumepingana na Mungu. Pay more attention. Kiswahili tunasema makinika, umakinike. Alafu swali hili ambalo alilowauliza ndio lilikuwa linawaonyesha kwamba wana mambo ambayo lazima waweze kumakinika juu yake. Anawauliza, kama kila kosa linapata ujira wake, kama kila kosa litapewa hukumu yake, sisi tutaepukaje kupata ujira wa makosa kama hatutamakinika? Na nataka tuchukue muda kidogo hapa tuangalie maneno haya yatusaidie. Katika, kama vile nimesema, katika Agano Jipya Yesu alikuja kutangaza ujumbe wa ufalme wa Mungu. Na Yesu alikuja kutoa kitu kinaitwa onyo. Tunakumbuka katika kitabu cha Romans, Warumi sura ya 3 mstari wa 23 unasema ya kwamba wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote. So Yesu alikuja kutoa onyo.
Ya kwamba kwa sababu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Alafu Warumi 6 mstari wa 23 nasema na ati mshahara wa dhambi ni mauti.
Shindala bakulu.
Kila mmoja wetu tulikuwa tumepotea na tulikuwa tutalipwa ujira ambao ni mauti.
Shenda kasate.
Lakini maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii, kwa sababu wanadamu walikuwa wamepangiwa kuhukumiwa milele, kwa sababu wanadamu walikuwa lazima walipwe uovu wao na mshahara wa dhambi hizo ulikuwa ni mauti. Eti Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie Yesu asiingie kwenye adhabu hiyo ya Mungu, bali awe na uzima wa milele. Yohana 1 mstari wa 12 nasema eti wale waliomwamini Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio waliaminio jina la Yesu. So wapendwa, kwa sababu Yesu alikuja kusuluhisha tatizo ambalo lilikuwa limemkumba mwanadamu, ambalo mwanadamu hangehepa. Unajua, hata katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Kile anachopanda mtu lazima atafanya nini? Atavuna. Ukipanda haki utavuna haki, ukipanda uovu utavuna uharibifu. Kwa sababu hilo ni jambo ambalo ni sheria ya Mungu ambayo haibadiliki, ambayo hatuwezi kuhepa. Mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anasema lazima kila mmoja awe makini. Haleluya! Lazima kila mmoja amakinike. We must pay attention. Lazima tu kutokana na kile ambacho umechagua wewe, hakuna kuhepa. Kila kitu ambacho mtu amechagua kufanya, uasi wa kila namna, utapata ujira wake kwa haki. Mungu hana mapendeleo, atafanya kwa haki. So mchana wa leo ningependa ya kwamba mtu kama wewe kama mtu binafsi na mimi kama mtu binafsi tuangalie ni nini ambacho mwandishi huyu wa kitabu anajaribu kutuambia. Anajaribu kutuambia wapendwa, maisha yetu kama wanadamu yako mikononi mwetu sisi wenyewe. Wapendwa, hakuna mahali ambapo wewe unaweza kulaumu mtu mwingine kwa sababu ya maisha yako. Mimi siwezi kumlaumu mtu mwingine kwa ajili ya maisha yangu. Vile nitakavyoishi maisha yangu ni uamuzi wangu wa binafsi. Mawahi kusikia watu kila wakati wakisema shetani huyu, shetani huyu ananilazimisha. Hakuna mahali shetani analazimisha mtu wapendwa, ni wewe mwenyewe unakubali. Ni wewe mwenyewe unakubali ushawishi wa shetani. Kwa hivyo hutaenda mbele za Mungu mwambie, Mungu, mimi nilikuwa mtu mzuri sana na mimi sikuwa na ubaya, lakini mwenye shida ni huyo anaitwa shetani. Sijui kama umewahi kwenda ukakutana watu wawili wakiwa wamekosana. Wakati unapowasikiliza huwa kuna mtu anakubali ya kwamba yeye ndiye amekosa. Watu wawili wamekosana, hawaelewani, lakini ukiwauliza kwa makini, kila mmoja utaona amenyosha kidole kwa mwenza, ni huyu. Ni nani? Utaona vidole vimeelekeana, huyu ni nani? Huyu. Sasa unajiuliza, ni nani kati hawa ambaye amekosa? Ukifuata kwa makini vile mambo yalianza, utakuta ya kwamba makosa yametokea kwa sababu watu waliamua kibinafsi, aidha kufanyia mtu ubaya na mwingine akakubali amefanyiwa ubaya. Kwa hivyo makosa hayawezi kuwa tu kwa hewa, makosa lazima yako kwa hawa watu.
Tuambia kwamba Mungu hadhihakiwi. Kile ambacho mtu anachopanda ndicho huwa anavuna. Kuna swali ambalo lazima tuwe tunajiuliza. Sisi wanadamu, Biblia inasema tumetenda dhambi tangu asili na hakuna kuhepa. Tunazaliwa wenye dhambi, tuna mbegu ya dhambi katika maisha yetu, na sisi dhambi hizo zimehukumiwa na Mungu, na hukumu ni kwamba dhambi lazima itaangamia. Mshahara wa dhambi ni mauti, ni kifo. Sasa wapendwa, tutaepukaje hukumu ya Mungu? Tutaepukaje kama Mungu ni lazima apunish mambo yaliyo maovu na sisi ni waovu? Tutaepukaje? Tutahepaje hukumu ya Mungu? Ndio sababu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, wapendwa, lazima tumakinike. Lazima kila mtu ahakikishe ya kwamba swala hili linajibiwa. Anasema tusipojali na tufanye jambo kuhusu haya ambayo tunajua lazima yatatendeka, tukipuuza tu, tutaepukaje? Tutaepukaje hukumu ya Mungu juu yetu? Kile anachohimiza watu hapa ya kwamba tunaweza tu kuepuka wakati tutakapomkimbilia yule ambaye atatuepusha na mambo haya. Biblia inasema Yesu alikufa msalabani, kifo ambacho hakikuwa chake, ilikuwa ni cha kila mmoja ambaye atakayemkubali. Ukimkubali Yesu na kumfuata, anakuacha huru. Biblia inasema ukimkubali na umwamini, yeye anakupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu bure. Unahesabiwa bure, unahesabiwa haki bure. Kwamba swala hili kwamba wanadamu wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wanadamu wataangamia, dhambi zitawapeleka jehanamu. Kile kitakachomwokoa mwanadamu ni amkubali Yesu, aende amkimbilie Yesu, ampokee, ili Yesu achukue ule msamaha aliyoutoa kwa ajili ya dhambi zote za ulimwengu, akupe wewe, anipe mimi. Ndio sababu maandiko yanasema ya kwamba when the Son sets you free, you become free. Yesu amekulipia wewe deni, hautakuwa na deni yoyote. In the book of Romans chapter 8 verse 1 inasema therefore, kutokea wakati unapomkubali Yesu, kuanzia hapo hakuna hukumu tena kwa wale wanaomwamini Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe hautajali Yesu ashughulikie tatizo lako, Biblia inauliza utaepukaje hukumu ya Mungu? If you are careless person, if you don't mind, wewe kazi yako ni kuishi tu bila kujali, utaepukaje? Kwa maneno mengine, mwandishi wa kitabu cha Waebrania alikuwa anawaambia watu, pay careful attention to your life and to the choices that you make in life, kwa sababu ukikosa kufanya kuwa makini na kuchagua vile Mungu anavyotaka, wewe ujue ya kwamba unaangamia. Kuna mambo mawili tu ya kuchagua kutoka kwayo. Jambo moja ni kuchagua kuobey, yani kutii neno la Mungu, au uchague kukataa, kudisobey. Mambo tu ni mawili. Ukikataa, Biblia inasema ya kwamba wewe umechagua kuangamia milele, na ukikubali, wewe umechagua kuishi milele. Yesu amekuja kuleta uzima. The book of John chapter 10 verse 10, Biblia inasema ya kwamba Yesu amekuja kutupa uzima, uzima tele. Ndani ya Yesu, Yesu amekuja kutupa uzima tele. Lakini shetani amekuja kuiba, kuua na kuangamiza. So kile ambacho wewe utaamua ndicho ambacho utapokea.
Kulingana na Galatians chapter 6 verse 7 ya kwamba kile unachopanda ndicho ambacho utafanya nini? Utavuna. If you choose to disobey God, to disobey the word of God, then automatically you will never escape the judgment of God. Hautahepa. Kuna wapendwa ambao wanapenda kukua katikati. Hawajakubali Yesu kabisa na tena hawajakataa Yesu kabisa, wako katikati. Hakuna mahali panaitwa katikati. Hakuna mahali panaitwa katikati. You are either on the other side or you are on the other side. Hakuna mahali pa katikati. Kwa hivyo nataka kuwahimiza wapendwa, tunapotafakari kuhusu mambo haya, Injili imethibitisha ya kwamba Yesu ameleta wokovu na tunaweza kupokea wokovu tukitaka. Tunaweza kuishi kama wokovu tukitaka. Tunaweza kuishi chini ya utawala wa Yesu tukitaka, tukichagua. Lakini pia tunaweza kuishi mbali na Yesu, tukaishi kwenye dhambi kama tuta neglect, kama tutapuuza. Sasa mimi ningeomba kila mmoja wetu jiulize, wewe ni mtu wa kupuuza ama wewe ni mtu wa kujali? Wewe ni mtu ambaye unajali neno la Mungu au unapuuza? Kwa sababu ukipuuza kumaanisha umejiondoa katika mkataba wa watu wanaookolewa. Lakini unapokuwa umetii na kunyenyekea chini ya uongozi wa Bwana, wewe umekubali katika njia ama unakubaliana na njia inayoleta wokovu. Watu wa Mungu, Mungu yuko wazi kabisa. Hatuna njia nyingine ya kuweza kuokoka. Hatuna njia nyingine ya kuweza kupokea kutoka kwa Mungu na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu isipokuwa kukubali kuongozwa na Yesu, kupeana maisha yetu kwa Yesu, kukubali kutawaliwa na Yesu, kuwa na imani kwa Yesu.
Haleluya. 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 Yeluso.
Hakuna njia nyingine. Lakini ukiamua pia ya kwamba hutaki, basi njia hiyo ya kukataa ndiyo yako. Na Biblia inasema ukireject salvation, there is no way that you are going to be saved. Wewe unaelekea katika mambo ya kufanya nini? Ya kuangamia. Negligence itakupotezea baraka za Mungu. Nashukuru ya kwamba sisi hatukuwa watu wa kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Tulikuwa tumehukumiwa. We were sentenced to death and we had nothing to expect from God. Hatukuna chochote tungetegemea kutoka kwa Mungu. Lakini kwa sababu ya upendo wa Yesu, Yesu akaja akafa kifo ambacho kilikuwa changu, kilikuwa chako. Sasa kupitia Yesu mimi ninaweza kupata uzima, naweza kupata baraka. Biblia inasema we have access to the throne of God again kwa sababu Yesu ametengeneza njia. Yesu ametulinka with heaven. Sasa wapendwa, hakuna salvation without Jesus. There is no remedy without Jesus Christ. You are on kama wewe uko nje. Wapendwa, ni vile wewe na mimi tutaamua. Wengi tumemlaumu Yesu ni kama kwamba hasikiangi maombi yetu, hatupendi, lakini ukweli ni sisi uamuzi wetu ndio ambao si mzuri. We have no relationship with Christ. We don't spend time in the presence of God.
Haleluya.
Tumechanganya mambo. Tumeona kama kwamba mambo ya Mungu hayana msingi wowote. Kuna adhabu ya kutomkubali Yesu Kristo, nayo ni kuishi katika hukumu ya Mungu iliyokuwepo ya awali.
Shikoro.
Lakini ukimkubali Yesu, Biblia inasema anakuhamisha kutoka kwa maisha ya kale, maisha ya kuangamia, na anakuweka katika maisha mapya. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 inazungumza ikisema ya kwamba behold, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo, maisha ya kale yamepita, yanakuwa mapya katika Kristo Yesu.
Haleluya.
Wapendwa, unataka maisha mapya, unataka maisha Ya kukosa matumaini, maisha ambayo umekosa matumaini, maisha ambayo hauna uhakika nayo. Kama unataka kuepuka maisha ya aina hiyo, zama kwa Yesu. Chagua Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Chagua ya kwamba utamruhusu atawale maisha yako. Wengi wapendwa, tunazungumzia kuhusu kutawaliwa na Yesu, lakini ndani yetu bado tunatawaliwa na mambo mengine. Na Yesu akasema ya kwamba there is no relationship with darkness and light. Hakuna vile ambavyo utasema wewe unamfuata Yesu na bado uko kwa mambo mengine. Kuna wapendwa wengi ambao wanachanganya haya mambo yote. Hata hii mambo ya siasa tu ambayo imekuja, unakuta Wakristo wengine wametoka kwa Yesu, wako tu kwa vitu vingine. Watu wanaanza kuonana kikabila, unashindwa. Ndio mtu mmoja akasema, wapendwa, wakati unang'ang'ania hii kabila yako kabisa, una hakika wewe ni wa kabila hiyo? Una hakika? Ni kuambiwa tu, umeambiwa na unang'ang'ania ni kama ya kwamba ulikuweko, unajua wewe ni wa kabila hiyo. Siku moja utashangaa siku ile watafanya DNA.
Yes. Yes.
Na umepigana vita sana kwa sababu wewe ni wa kabila fulani. Mambo mengine wapendwa, wewe kubali tu vile ulivyo.
Yes.
Na wewe ni mtu kwa sababu Mungu amekuumba kama mwanadamu aliye kamili. Hakuna haja. Nimesikia watu wengine wakishangaa, wanasema huyu mtu angalieni vizuri mahali alitoka. Kile ambacho najaribu kusema wapendwa ni hiki: mtu wa Mungu, jihusisha na masuala ya kiroho na ruhusu Bwana atawale maisha yako. Ruhusu ujipeane kwa Yesu akuokoe, uishi maisha ya wokovu. Na Biblia inasema ukiishi maisha ya wokovu utakuwa umeepuka hukumu ya Mungu. Haleluya! Utakuwa umeepuka kwenda jehanamu. Usianze kuogopa watu wakikutisha na jehanamu. Jehanamu haitishi mtu ambaye amemkubali Yesu. Jehanamu haitishi mtu ambaye ana Yesu, kwa sababu Yesu huhamisha watu kutoka jehanamu wanapomwamini, wanapompenda, wanapomtumikia. Lakini hata kama umeogopa kwenda jehanamu na umepuuza mambo ya Yesu, haufuati Yesu, unafuata pengine dini tu, mwisho wake utajikuta ya kwamba utaadhibiwa, kwa sababu maandiko yanasema Mungu hatakosa kutoa adhabu kwa dhambi. Ni jambo lilijulikana, lilikuweko na litakuweko. Kile kitakachotuepusha ni sisi tumkubali, tuhame kutoka kwa Yesu. Nataka kusoma mstari hapa ninapomaliza, Hebrews chapter 9 verse 28, alafu nitakuwa 28 and 29. Hebrews 9 mstari wa 28 na 29. Kuna maneno haya: kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pamoja na pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao yeye, wanaomtazamia yeye katika wokovu. Haya ndio ambayo mtu wa Mungu anaambia watu. Watu wajue ya kwamba Kristo ndiye atakayewaepusha na hukumu ya dhambi atakapotokea. Lakini mtu ambaye hajakuwa connected na Kristo, haijalishi wewe umebatizwa, haijalishi wewe unatoa pesa au hauna pesa, kile ambacho kinachojalisha ni kwamba lazima Yesu awe amekuokoa ndio ujiepushe na hukumu ya Bwana. Kwa sababu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hatutaepuka kuhukumiwa na Bwana kama tutakuwa wenye dhambi. Na dhambi, anayesafisha watu kutoka kwa dhambi ni Yesu peke yake. Na Yesu ambaye anasafisha si kwa sababu umemuhonga, Si kwa sababu umempa pesa, lakini kwa sababu umekubali wewe ni mwenye dhambi na umejitoa kwake, umejipeana kwake. Anasema ajaye kwake hatakataliwa, anayekuja kwake anapokelewa. Na Yesu akikusamehe, amekusamehe kabisa. Kuna watu wananiuliza, "Pastor, kuna dhambi nyingine ambayo haiwezi samehewa kama gani? Ya kuua mtu." Ni nani alikuambia? Ni wazazi wako walikuambia hiyo haisamehewi? Lakini kwa Mungu hakuna dhambi ambayo haiwezi samehewa. Wewe ukienda kwa Mungu na useme ya kwamba mimi niliua mtu kwa sababu nilikuwa sijakujua na sasa mimi nimeokoka, Yesu hata kusamehe dhambi zingine na aache moja ya kuua. Aseme na kusamehe madhambi mengine, lakini hii ya kuua mtu mpaka uwe punished. Hawezi sema kitu kama hiyo. Akikusamehe, Biblia inasema anakuosha kutokana na udhalimu wote. Bwana asifiwe. Na sisemi uende uwe mtu ati kwa sababu Yesu anasamehe. Sijasema hivyo. Kile ambacho nimesema ni kwamba dhambi za aina yoyote unapoziungama, ni Yesu tu anaweza kutusamehe. Kwa hivyo ni Yesu anaweza kutuepusha hukumu ya Mungu ya dhambi. So uhusiano wako na Yesu ni gani? Uhusiano wako na Yesu ni wa juujuu tu wa kusema nimempendanga Yesu na hakunanga chenye ananilipa namlipa? Ni uhusiano wa aina gani? Je, kweli kabisa umepeana maisha yako kwa Yesu? Hilo ndio swali kubwa. Na Mungu atusaidie kwa sababu uamuzi uko kwetu. Mimi huwa nasema kama nitaenda jehanamu ni kwa sababu mimi mwenyewe nimekubali. Na ndio sababu hatutafanya kesi na shetani tukiwa mbinguni, itakuwa tu mimi peke yangu. Waluhya wanaimbanga wimbo kwa matanga wakisema uliaua khubana wonyene.
Yes. Wenye
Wangapi wanamsikiaga hiyo wimbo? Ati inasema utatengwa na watu wako ukiwa wewe peke yako.
wewe peke yako
Na mbele za Bwana Biblia inasema majina itaitwa mtu moja moja. Hata mimi sitaitwa na bibi yangu.
vile ulikuwa.
Na yeye pia asingojee mimi niitwe ndio aitwe.
Yes. Ah ah.
Kila mtu tu kibinafsi.
Basi kila mwenyewe
Haleluya. Tukifika huko tu kila mtu sasa kibinafsi.
kwake.
Usingoje ati oh, pastor wetu simama kwanza, sisi tusimame tu baada ya Hapa ni mtu tu akiwa peke yake.
Basi yake.
Na Biblia inasema you will give your own account.
Yes.
Hakuna vile utazungumza mambo ya watu wengine.
Hallelujah.
Kama vile huwa tunapenda kusema before I say what I want to say, let me talk about my family kwanza. Hakuna story ya aina hiyo mbinguni.
Ah ah. Ah ah.
Mbinguni hakuna story ya kusema Mungu nimefika hapa but let me talk about my family, about my wife.
Ah ah.
Itakuwa tu wewe peke yako, na itakuwa tu pia haulizi ati ulikutana na nani njiani ndio ukafanya chenye ulifanya.
Tukufu. Praise.
Vile watu wengi wanafikiri ati itakuwa ni kesi ya kotini kusema ya kwamba nani alikupea kofi wa kwanza? Haitakuwa kitu ati ya kuulizwa nani alikupea kofi wa kwanza. Utaulizwa tu kwamba wewe wapendwa, mpendwa, na Biblia kile ambacho nasoma haitakuwa koti kama hii hapa. Hizi koti zetu unaweza danganya na ukaescape. Lakini maandiko yamesema nini hapa? We cannot escape this.
Yes. How can?
CCTV kamera ziko. Mimi naangaliaga nasema kweli Mungu anatuonyesha vile mambo yatakavyokuwa hapa duniani.
Yes. He's present.
Huko mbinguni vile itakavyokuwa anatuonyesha tu hapa. Unajua ukiwa kwa building alafu ufanye vituko ndani ya jengo fulani na kuna CCTV kamera na zimekunakili kila kitu.
Yes.
Wakati wakifungua hiyo kidude hivi mbele yako kwa koti, hakuna kitu unazungumzana.
God is intelligent.
Unasema sasa jaji amua vile itakavyokuwa, kwa sababu
In the wisdom. His wisdom.
kama ni huyu mimi na wanaweka slow motion kabisa ili uonekane kabisa ni wewe. That is why the Bible says we will be asked 1,000 questions, but no one will give any answer.
Yes.
Kwa nini? Ni kwa sababu kila kitu itakuwa so clear.
Kila tata.
Hata ulipotoka usiku ukiwa peke yako, unaonekana tu na gunia vile ulikuwa unabeba, utaongea nini?
Hakuna. Oi, oi.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Revelation, Biblia inasema katika kitabu cha Revelation 14, is it 13 14?
That's what we not see
14 13, inazungumza vizuri ya kwamba tutakapokuwa tumeitwa mbinguni, matendo yetu yote itafanana na nini? Na sisi yote. Hata ile ambayo hukutakanga mtu aone itakuwa imechomoka imekufuata kwa mgongo hivi. Sasa niambie, utaongea nini? Utajaribu kusukuma ingine, lakini inakuja tu nasema mimi na wewe hatuachani, kwa sababu wewe ulitenda. That is why the scripture inatuambia vizuri, we cannot escape. Hukumu ya Mungu hautafanya nini? Hautaepa. Kile ambacho kitaka in Christ Jesus, katika Yesu mimi sitakuwa na hatia tena. By the way, tutakapokuwa mbinguni hautakuwa tunaishi kama malaika vile watu wanasema, kwa sababu wewe si malaika. Wewe utaishi tu kama mwenye dhambi aliyesamehewa. Mwenye dhambi aliyesamehewa anakaa ndani ya roho ya nyumba ya Mungu, ambayo kama si Yesu yuko, Biblia inasema we cannot see God because sisi wote ni wenye dhambi. Lakini Yesu kwa sababu ametusamehe, anasema mimi nimenunua hawa, mimi nimewanunua hawa, waingie ndani. Ndio sababu Biblia inasema you will not step in heaven kama si Yesu. Yesu atakuja na wewe mbinguni, asimame akuje na wewe, Mungu aseme huyo ni nani? Yesu aseme huyu ni mtu yangu. Bure malaika wangetutupa nje. Hatuwezi kustahili katika ufalme wa Mungu. So, how do we escape the judgment of God? That is the question. Because the judgment of God upon sin must take place. And God is not mocked. If you are a sinner, you will be punished, and the punishment is death. So how do you escape that?
Lazima.
You must be careful. Ndio sababu mtu wa Mungu anasema ya kwamba pay careful attention. Usifanye mambo kiholela ukidhani vitu utatendeka. Lazima ujikubali, ukubali kujinyenyekesha chini ya Yesu. Mwambie Yesu, bila wewe mimi siwezi, na bila wewe mimi si kitu. Unisamehe na unipe uwezo wa kuishi kama mwana wako. Na hiyo ni total surrender. Ni lazima ujitolee. So Mungu atusaidie wapendwa, tunapoendelea kungojea Yesu. Mtu alisema ya kwamba tukingojea Yesu, usiwe unangojanga tu Yesu anakuja mpaka watu wanaanza kusema amechelewa sana. Unaweza kuwa unangoja akuje, lakini wakati mwingine kukutana na Yesu ni aina mbili. Aidha Yesu akuje au wewe uende, mtakutana. Tunataka kukutana na Yesu. So usingojange ati yeye ndio anakuja. Wewe unaweza fanya nini? Unaweza enda. So kama wewe utaenda, iwe ni kwamba umeenda wakati umepatana na nani? Na Yesu. Na Biblia inasema wale watakao kuwa wamepatana naye watakaribishwa. Haleluya. Wataambiwa welcome, well done, welcome. Akuja katika karamu ya Bwana, kuja ustarehe na Bwana wako. Na wale ambao watakuwa hawajafaulu, hata mlango hawatakuweko. Kuna watu wanasema nitaenda hapo mpaka nijitetea. Utaenda wapi? Na hata utakuwa umeenda huko. Nitaenda mpaka nimwambie. Utamwambia nani? Biblia inasema ya kwamba wale ambao watakuwa hawamemkataa Yesu hata hawatawahi kujua kuna mahali panaitwa mbinguni, wataelekea kule ambako wanaelekea. Mungu atusaidie. Nataka tumalize tuombe na tumwambie Bwana, nifanye roho yangu iwe ya kujali. Nifanye roho yangu isiwe ya kupuuza mambo tu. Nifanye roho yangu iwe inatamani kurekebisha uhusiano wangu mimi na wewe, ili kwamba nikaweze kufaulu wakati utakapokuja, jina langu lipatikane katika ufalme. Sitaki kupuuza, kwa sababu kupuuza ni kujihatarisha. Bwana, naomba unisaidie niwe makini, nimakinike kabisa, ili kwamba Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi,
Jesus. Hallelujah, Jesus.
bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu niongoze, e Bwana, popote
Hallelujah, Jesus. You are the way to the
e Bwana,
You are the Savior of all
popote
You are your deliverer.
niendapo,
And that is the
hadi siku
Upako
Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi. Niongoze, e Bwana, popote
Ya
Haleluya. Maombi yetu ya kwamba taji hiyo tukaweze kupata. Oh, Bwana tuongoze. Bwana tuongoze. Tunatamani siku hiyo majina yakiitwa, jina letu nalo pia likaweze kuitwa. Tungetamani watu wakipewa uzima wa milele, nasi pia tuwe miongoni mwa wale watakao pokea uzima wa milele. Tutaepukaje? Tutaepukaje? Tutaepukaje hukumu ya Mungu tusipojali wokovu kuu ambao Yesu ameleta?
The God can help us.
Tutaepukaje baraka za Mungu na ufalme wake na yale atakayowapa walio wake katika ufalme ule,
Until the
na yale anayotoa kwa watu wake hata katika ufalme huu hapa duniani? Tutakuwaje wale ambao tutapokea haya kama tusipojali gharama ya Yesu pale msalabani, tusipojali neno la Bwana kuhusu maisha yetu hapa duniani?
My God, now you know that
Bwana, tusaidie kuchagua njia zetu ziimarike. Tusaidie Bwana kujiachilia miguuni pako, tujiachilie chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu, ili lolote ambalo tunalochagua leo litupeleke katika uzima, litupeleke kwenye baraka zako, litupeleke kwenye ushindi wa ajabu, litupeleke katika furaha ya ukweli. Ndani ya Yesu kuna amani ipitayo akili za binadamu hapa duniani. Ndani ya Yesu kuna Ndani ya Yesu kuna matumaini.
Nani
Wapendwa, kuwa makini, makinika, usipuuze, usichukulie swala la kumfuata Yesu kijuujuu, usilichukulie swala la kumkaribia Yesu kama tu ni maneno, lakini maanisha, kwa sababu wale watakuwa wamepuuza wanaingia katika majuto, na majuto ni mchukuu.
Anda bakamba kole sita kanga la bakuya lete siksa ba bani kaka yaka siko tabasike dido bakamba ya
Mungu tusaidie kufanya uamuzi ulio bora.
Chizo
Pengine uko hapa unasema, mchungaji, nisaidie kuomba kwa sababu sasa nataka kuchukua imani, nataka kuamini Bwana na nataka kujitolea kwa Yesu kama kwamba sijawahi kujitolea, kwa sababu ninajua nikikosa kuwa makini, nikikosa kuwa nimemaanisha, naweza kukosa ufalme wa Bwana, naweza kukosa baraka za Bwana, naweza kukosa msamaha wa Bwana na nikawa nimeangamia.
bakoya bakanda ya
Lakini nataka kumakinika, nataka kuimarisha uhusiano wangu na Yesu. Uko hapa, roho yako inakuambia nataka kuimarisha uhusiano wangu na Yesu, nahitaji maombi. Nataka nione mkono wako sasa hapo mahali ulipo, nyosha mkono wako niombe pamoja nawe. Yesu ako tayari, anasema ukibisha kwake yeye atakufungulia. Anasema ukimuita yeye atakuitikia. Anasema ukiomba yeye atasikia na kutenda. Haleluya! Asante kwa mikono hiyo wapendwa, najua huo ni uamuzi wako wa binafsi. Amini kwamba Bwana anasikia na anaona uamuzi huo tunapoomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo.
Napokea
Wewe unajua roho zetu vema. Mara nyingi Baba, mambo yametukumba duniani kiwango ya kwamba tunapuuza, tunakosa kutilia maanani, tunakosa kumakinika, na wakati mwingine tunaweza kujilaumu sana wakati ambapo tutakuwa tumekosea katika uamuzi wetu. Lakini leo Bwana, wapendwa wanabeba mikono yao juu kusema Bwana, wanachukua hatua mpya ya kujikabidhi kwako. Bwana, wapokee mchana wa leo na usimame pamoja na wao, wasaidie kufanya maamuzi yaliyo ya ukweli, maamuzi yatakayowapa ushindi na baraka za ajabu. Bwana, kama kuna mtu hajaokoka, tunamwombea Bwana akaweze kuchagua wokovu, kwa sababu wokovu ndio uzima. Wokovu.